Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika Mwelekezi TV. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Leo nakukaribisha ili tuweze kuangazia wanyama wa nyumbani, lakini wanyama wa nyumbani tutawaangazia kwa lugha ashirafu ya Kiswahili na pia vilevile lugha ya Kiingereza. Karibu ili tuweze kufahamu aina mbalimbali ya wanyama hawa katika lugha akrama ya Kiswahili na pia lugha ya Kiingereza. Na kama unavyoona hapo katika kiwambo chako ni kwamba tumeweza aghalabu kuangazia wanyama hao, ila katika maandalizi hayo tutaangalia mnyama baada ya mwingine. Na mnyama wa kwanza katika orodha yetu ni ng'ombe. Ng'ombe kwa Kiingereza ni cow. Ng'ombe kwa Kiingereza ni cow. Na ng'ombe ni mnyama ambaye hutupa nyama na pia hutupa maziwa, kando na pia kutupa ngozi hii yake ambayo hutengeneza vitu mbalimbali. Ng'ombe kwa Kiingereza ni cow. Tuangazie mnyama mwingine wa nyumbani ambaye ni mbuzi. Mbuzi kama unavyoona hapo, mbuzi kwa Kiingereza ni goat. Mbuzi kwa Kiingereza ni goat pale. Lakini pia tuangazie mnyama kwa jina kondoo. Kondoo kwa Kiingereza ni sheep, kama unavyomuona mnyama huyo hapo. Kondoo kwa Kiingereza ni sheep. Tuangazie pia mnyama mwingine wa nyumbani ambaye anapatikana maeneo kame kwa jina ngamia. Ngamia kwa Kiingereza ni camel. Ngamia kwa Kiingereza ni camel. Kumbuka huyu ngamia kando na kutupa ngozi pia hutupa maziwa na pia hutupa nyama. Ngamia kwa Kiingereza ni camel. Tuangazie mnyama paka kama unavyomwona hapo. Paka kwa Kiingereza ni cat. Paka, mnyama huyu wa nyumbani, kwa Kiingereza ni cat. Tuangazie mnyama mbwa. Mbwa kwa Kiingereza ni dog, mnyama ambaye ni wa nyumbani ambaye hutuzuia na mabaya ambayo labda huenda yakafanyika nyumbani. Kwa hivyo ni mnyama ambaye hutupa ulinzi pale. Haya, mbwa kwa Kiingereza ni dog. Mbwa kwa Kiingereza ni dog. Tuangazie mnyama kwa jina punda. Punda kama unavyomuona hapo, punda kwa Kiingereza ni donkey. Punda ambaye ni mnyama ambaye hutusaidia katika shughuli za kubeba mizigo pale nyumbani. Kwa hivyo anatusaidia kubeba mizigo iwapo unachota maji, iwapo unatoka ama unaelekea shambani na kubebea mizigo na shughuli za kawaida za hapa na pale. Huyu mnyama punda kwa Kiingereza ni donkey. Punda kwa Kiingereza ni donkey. Tuangazie mnyama kwa jina sungura. Sungura kwa Kiingereza ni rabbit, mnyama ambaye kwa kweli anatumiwa kama kitoweo pale nyumbani. Sasa huyu sungura kwa Kiingereza ni rabbit kama unavyomuona hapo. Tuangazie mnyama mwingine wa nyumbani kwa jina farasi. Farasi kwa Kiingereza ni horse. Farasi kwa Kiingereza ni horse. Sasa huyu farasi wakati mwingine hutumika kwa shughuli za matembezi hapa na pale. Iwapo una shughuli labda ungependa kukimbia hapa, mazoezi hapa na pale. Sasa huyu farasi anafanya shughuli hizo za kuhakikisha kwamba kusisimua misuli, kutembea, kukimbia. Ni mnyama ambaye aghalabu iwapo una shughuli kama hizo unaweza ukamhitaji maeneo ya nyumbani. Sasa huyu farasi kwa Kiingereza ni horse. Tuangazie mnyama mwingine kwa jina nguruwe. Nguruwe kwa Kiingereza ni pig. Nguruwe kwa Kiingereza ni pig. Nguruwe hutupa nyama. Sasa huyu nguruwe kwa Kiingereza anajulikana kama pig. Tuangazie mnyama mwingine wa nyumbani kwa jina kuku. Kuku kama unavyomuona hapo. Kuku kwa Kiingereza ni chicken. Kuku hutupa nyama lakini pia hutupa mayai. Sasa huyu kuku kwa Kiingereza anajulikana kama chicken. Tuangazie mnyama mwingine aina ya ndege ambaye pia ni mnyama wa nyumbani kwa jina bata bukini. Bata bukini kama unavyomwona hapo. Sasa huyu bata bukini kwa Kiingereza anajulikana kama goose. Bata bukini Kwa Kiingereza ni goose. Tuangazie mnyama mwingine kwa jina bata mzinga. Kama unavyomwona hapo, mnyama ambaye huwa na madaha na mikogo mingi sana. Bata mzinga kwa Kiingereza ni turkey. Kwa hivyo bata mzinga kwa Kiingereza ni turkey, ni ndege ambaye utapatikana maeneo mengi ya nyumbani. Tuangazie mnyama kwa jina kanga. Kanga kama unavyomwona hapo, kanga kwa Kiingereza ni guinea fowl. Kanga kwa Kiingereza ni guinea fowl. Kama unavyomwona hapo, ni mnyama ambaye anapatikana maeneo ya nyumbani. Kanga kwa Kiingereza ni guinea fowl. Tuangazie mnyama mwingine ambaye ni ndege kwa jina bata kama unavyomwona hapo. Sasa huyu bata kwa Kiingereza ni duck. Bata kwa Kiingereza ni duck kama unavyomwona hapo huyo mnyama. Basi msikilizaji wangu, ningependa kukushukuru sana kwa kunisikiliza na pia niseme asante sana, kongole kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Kazi nzuri sana, na sisi tupo kutengeneza matini ambayo kwa kweli itaweza kukuhamasisha na pia kukupa motisha kupenda lugha krama ya Kiswahili. Lakini pia tusisahau kwamba kusubscribe katika Mwelekezi TV, na hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni sana. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.